Kimetokea?
Mama anasema mume wake alikuwa anatafuta kazi kwa miezi 8, lakini tu mara baada ya kuandika yale maombi na kuchana karatasi, sasa hivi mume wake amepata kazi.
Aha. Ndio. Mama amepata.
Amepata, ndio.
Umefurahi. Miaka ngapi? Miezi 8.
Miezi 8. Leo ndo kapigiwa simu kaitwa ende bandarini akapakie.
Baada ya kuandika.
Mimi baada ya kuandika na kuchana.
Pigia Yesu makofi. Njoo.
Tume kesi zinaendelea kufutwa hapa.
Nini imetokea?
Mama huyu mtoto wake kwa muda wa miaka 4 alikuwa na kesi mahakamani, alikuwa anadaiwa milioni 20 ambayo alikopa katika mtoto wake katika moja ya taasisi za mikopo.
Mtoto wake. Ndio. Ndio.
Lakini baada ya kuandika maombi ya kesi kuisha, akachana, mtoto wake amesamehewa deni.
Imesamehewa yote.
Imesamehewa yote.
Pigia Yesu makofi. Njoo. Ha? Nini?
Kosa kazi.
Kusamehewa kesi sio maana yake uende ukakope hela afu usianze kulipa useme nitasamehewa. Utakuwa Bible nasema hamtakopa mtakopesha. Nataka uwe juu ya madeni na uyamalize kirahisi kwa jina la Yesu Kristo. Endelea.
Kesi ya mama mwanaye kukosa kazi kwa mwaka mmoja imekwisha.
Ndio.
Anasema alikuwa anasononeka sana mwanaye mwaka mzima hana kazi.
Mwanae akaandika.
Ndiyo. Akaandika kesi ya mwanangu kukosa kazi ishe, akachana karatasi.
Aha.
Baada ya hapo mtoto wake sasa hivi amesharipoti kazi.
Pigia Yesu makofi. Njoo hapa.
Apostle, kesi imeisha kwa dada hapa.
Aha.
Leo amekuja kutokea Morogoro na alikuwa na kesi ya mtoto, sehemu zake za siri zimepotea kabisa.
Rudia tena, sehemu za siri zimefanya nini?
Zilipotea kabisa kwa wiki 2.
Ni wa kiume wa kike huyu?
Wa kiume mtume.
Hazipo.
Hazipo kabisa.
Mama alikuwa anajisaidiaje sasa?
Alikuwa anakojoa tu, lakini alikuwa sehemu zake za siri zote zilipotea, hazionekani.
Hazionekani. Mtoto wa kiume
Ndio. Kwa muda wa wiki 2 sasa, alafu sasa hazionekani.
unatafuta uzioni. Haya, nini kimetokea sasa?
Kilichotokea mtume, kesi imejibiwa leo, sehemu za siri za mtoto zimerudi.
Mama, sehemu za siri umejuaje zimerudi?
Ndio zimerudi kwa wiki 2, kwa wiki 2 sasa hivi.
Umeziangalia? Leo umeangalia?
Ndio nimeziangalia. Kuna muda nilienda chooni nikamwangalia, akawa hazipo.
Zimerudi? Zilikuwa hazipo.
Saizi nimemwangalia naona zimerudi, alafu na mkojo kakojoa saa hiyo hiyo.
Mlete hapa huyo mtoto, mlete. Angalieni adui alivyo mjinga. Mama, mtoto huyu mwenyewe mlete hapa. Mtoto mwenyewe hata anaangalia tu aelewe kinachoendelea. Mdogo namna hii. Ona. Mama, umefurahi?
Nimefurahi sana.
Ulikuwa unasikitikaje mtoto kwa siku za haoni sehemu zake huoni?
Yaani mtume wakati tunahangaika, tumeenda hospitali, kufika hospitali wakatuambia twende hospitali ya mkoa.
Hospitali wakasemaje?
Hospitali, kabla tujaenda hospitali ya mkoa, kuna mama akatupa dawa za mizizi. Tukampa huyu mtoto. Asubuhi ameamka, macho yamevimba, mwili umevimba, mwili mzima. Wakati mwili umevimba nikasema hata huyu mtoto kwa kuwa nilimuomba madhabahu ya Inuka Uangaze, ngoja nirudi kule kule.
Kwa hiyo ulipopata mtoto kaishiaga.
Ndio
Sasa aha.
nilikuwa naendelea na manani na maombi.
Unafuatilia tu huko.
Nafuatilia huko huko.
Ukasema nirudi huko huko.
Nikasema ngoja nirudi.
Ulikuwa upataki mtoto kaja hapa. Sasa watu wanaopambana na wewe ili usipate mtoto, ukipata mtoto usipotee, jiconnect na hata kwa mwezi kama unakaa mkoani miezi mingapi unakuja kukutana na ibada moja kwa moja. Sema amen. Kwa sababu waliokuwa na kuinda usipate mtoto bado hawafurahiwe kuwa na mtoto. Na nimeanza kuachilia upako wa hao watu waliocheza nawe kudondoka popote walipo in Jesus name.
Those who are playing with you to fail wherever they are in the name of Jesus.
Umefurahi?
Nimefurahi sana.
Kwa hiyo ukamleta hapa.
Ndio nimeamua.
Hospitalini ya kwanza walisemaje?
Hospitalini nilivyoenda wakaniambia hivi inatakiwa uende hospitali ya mkoa ili wamfanyie operation.
Wamfanyie operation. Sasa amefanyia operation.
Ila
Nini kimetokea leo?
Miujiza imetokea hapa hapa, mwanangu sehemu zake za siri zimerudi na amekojoa.
Mshike mwanao nimbariki. Anaitwa nani?
Anaitwa Matheri. Matheri.
Matheni. Maana yake ni
Wanasema wana jina la Matthew sijui.
Matthew. Haya, tutaita hilo Matthew, sisi hilo lingine hatulielewi vizuri. Leta mafuta. Matthew nakubariki. Utakuwa kimo na hekima ukimpendeza Mungu na wanadamu, na uwe mtoto wa baraka. Na wewe mama umebarikiwa. Mikono inayopambana na wewe imeangushwa in Jesus mighty name.
Anasema kwa muda wa miezi miwili kuna mtu alikuwa anamdai kiasi cha shilingi 100,000 na alikuwa hamlipi, na hata akimpigia simu alikuwa anamzungusha tu.
Ndio. Nini kimetokea?
Baada ya kuandika kesi ziishe za madeni kwa kupitia njia ya YouTube, kesho yake asubuhi yule mdaiwa akamuingizia shilingi 100,000 mtume.
Ndio. Tayari.
Ndio.
Pigia Yesu makofi haraka sana.
Apostle, mama yeye alikuwa na kesi ya madai kwa miezi 6 na walikuwa watano wanadai kwa pamoja.
Ndio. Aha.
Lakini yeye alikuja kuandika hapa kesi yangu iishe.
Ndio.
Akaandika kesi ya madai iishe na kesi ya ugonjwa iishe kwa sababu alikuwa hawezi kuvaa viatu mguu na muuma.
Aha.
Anasema ile kesi ya madai imekwisha, amelipwa yeye peke yake kati ya watu watano.
Katika watu watano umelipwa peke yake.
Ndiyo Apostle.
Umefurahi? Na nini kingine?
Nimefurahi sana.
Mguu umepona mtume.
Piga Yesu makofi. Njoo.
Apostle, kesi zinaendelea kuisha.
Nini imetokea?
Baba hapa alikuwa anatafuta sehemu ya kufanya biashara kwa miaka 4. Lakini juzi alivyochana tu kuna mtu akampa sehemu akamwambia utafanya biashara barabarani.
Kirahisi tu.
Kirahisi. Lakini pia mama naye alikuwa anatafuta frame naye amepata frame kirahisi.
Piga Yesu makofi.
Lakini mama pia amekwenda mbali zaidi, mume wake amempa gari Harrier ndani ya wiki hii.
Uliandika kesi gani ishe?
Imeisha kesi yangu.
Kesi yako imeisha?
Niliandika nipate sehemu ya biashara.
Uliomba upate, utaka sehemu ya biashara?
Niliandika pia nipate gari. Tulikuwa tuna gari moja tuna share, lakini saizi kila mtu ana gari yake.
Kila mtu na kwake.
Ndio.
Wiki hii Ulete hapa ufunguo.
Funguo huu hapa.
Na huyo ni nani uliyemshika? Mwanao. Naona naye kafurahia gari. Maana anajua yeye hata kama hajanunuliwa la mama ni lake.
Amen.
Amekuja amepanda. Umekuja unaendesha? Hali ya nguvu kabisa. Pigia Yesu makofi mazuri. Na umefurahi?
Ndio.
Umefurahi sana. Umepanda gari? Nani anaendesha?
Mama.
Okay. Alizoea kuona baba anaendesha.
Baba anaendesha huku tunakuja kwa daladala, ila nilisema nikipata gari, nilivyojaziwa mafuta full tank nikasema kabla haijaisha ninakuja na majirani zangu nimewapakiza leo.
Umewaleta?
Ndio.
Nani jina?
Divine.
Nani? Divine, na kubariki na wewe nyota yako ikang'ae. Utakuwa kimo na hekima kimpendeza Mungu na wanadamu. Amen.
Kesi ya miaka 17 imeisha mtume.
Ndio.
Kaka hapa kwa miaka 17 alikuwa anafanya kazi kwa mtu.
Ndio.
Na yeye alikuwa anatamani kuwa na sehemu yake ya biashara.
Aha.
Siku aliandika maombi matatu ya kumaliza kesi.
Ndio.
Anasema baada ya muda mchache naye tayari ameshaanza biashara yake.
Pigia Yesu makofi. Njoo hapa. Mwingine.
Apostle, mama anasema mtoto wake yuko Marekani anasoma PhD.
Ndio.
Ameandika pepa mara mbili na mara zote pepa yake imekuwa ikikataliwa.
Ndio.
Mara baada ya Jumanne kufuatilia maombi na kuandika kwamba kesi hiyo iishe, anasema mtoto wake pepa yake ile ile ambayo alikuwa anaituma imekubaliwa na ameambiwa kwamba hiyo pepa nzuri kiasi hiki ilikuwa wapi siku zote.
Piga Yesu makofi. Njoo.
Tume kesi zinaendelea kufutwa.
Aha.
Kaka huyu kwa muda wa miaka 2 alikuwa anadai 200,000 tu.
Ndio.
Anazungushwa, lakini baada ya kuchana yale maombi ya kesi kufutwa, sasa amelipwa Alhamis.
Umelipwa?
Ndio mtumishi.
Sasa njoo hapa. Unajua sasa 200,000 alikuwa na roho zinazuia asifanikiwe, asilipwe. Neno la kwa sehemu ya kulipwa hiyo 200,000, maana yake milango yake imefunguka.
Paid that sum. It means his doors are open.
Hapo hatuangalii 200,000, tunaangalia milango imefanya nini?
We are not looking at 200,000, we look at his doors that are open.
Giza limeondoka. Tumalizane sasa pale.
Darkness have fled.
Tumalizie.
Apostle, dada anasema mama yake alikuwa anauza shilingi 5,000 kwa siku.
5,000 tu.
Ndio, ni mfanyabiashara wa mkaa.
Tuendelee.
Lakini baada tu ya kuandika yale maombi siku ya Jumanne akachana karatasi, sasa hivi mama yake anauza shilingi 45,000.
Piga Yesu makofi.
Tume kesi ya familia imeisha.
Nini kimetokea?
Dada hapa anasema mama yake pamoja na wadogo zake walikuwa na ugomvi mkubwa mpaka wadogo zake walikuwa hawafiki nyumbani.
Ndio.
Lakini siku ya kumaliza kesi hapa aliandika ndugu zake waende nyumbani. Anasema alivyochana tu ndugu zake wameenda kwa mama yao.
Piga Yesu makofi. Familia imepona.